Sasa niwaambie haki zenu mnazohitaji kuzipata iwapo mtakichagua chama cha CUF kuwa chama tawala. Tuwaondoe kabisa hawa CCM ambao wameziba masikio, viziwi, hawaoni, na wenyewe wanasema kwamba sasa hivi hawasikilizi, hawasikilizi kabisa, kwa sababu wakisikiliza watashindwa kufika kule wanakosema wanataka kwenda, lakini wanakokwenda wanataka kwenda kuiba. Alishawahi kusikika kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkubwa tu anasema kulikuwa na mashindano ya vyura. Mashindano ya vyura hayo yamekwenda, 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 alipigwa kelele, vyura wengine wakashindwa kufika. Mmoja aliyefika kule mwisho akashuka, wakamuuliza wenzie, mwenzetu umefikaje huko? Akawaambia mimi sisikii hata walichokuwa wanaongea. Na kiongozi huyo mkubwa akasema na yeye sasa hasikilizi mtu, anaendelea tu, akitaka kuuza bandari anauza, akitaka kuuza misitu yetu anauza, akitaka kuuza madini anauza, akitaka msitibiwe hamtibiwi, akitaka mtandikwe virungu na polisi mnatandikwa, akitaka msiende popote pale msiongee, anafanya hivyo kwa sababu kasema yeye mwenyewe kiongozi wa juu wa CCM. Haya sio maneno ya Gombo Samandito, ni maneno ya wana CCM wenyewe wakiwaambia Watanzania kwamba kuanzia sasa hawawasikilizi. Nyie mnataka mwambiweje? Mnataka tuwapigie ngoma ipi ya kuambia kwamba Chama cha Mapinduzi kimewachoka? Mnataka tuwaambieje ndugu wa Tanzania? Wao wanasema kwamba hatuwasikilizi, ni viongozi. Mkienda kwenye mitandao kule mtaona wanasema wao kwamba sisi ni chura kiziwi, hata ufanyeje hatukusikilizi. Wanasema wao, sio Gombo. Tanzania imekuwa ya ajabu ajabu. Sasa CUF tukiingia madarakani, cha kwanza kabisa, hakuna Mtanzania ambaye atakosa matibabu eti kwa sababu hana pesa. Hayupo hata mmoja. Matibabu yatakuwa bure na hakuna bima ya afya na hakuna mchango, na Muhimbili sijui Bugando KCMC wapi, mtaingia mle bure na mtatibiwa, mtatoka na madawa yatapatikana. Hili nalisema na lisisitiza kwa sababu linawezekana, na ninawaambia nikimaliza tu kuapa dakika moja, nimekuwa nikilirudia hili kwenye mikutano yangu, dakika moja. Unajua Tanzania hii kuna mambo ya kuyamaliza baada ya kuapa unayamaliza pale pale, hayahitaji muda wa mjadala. Mimi nitamaliza dakika moja tu mambo yafuatayo. Afya itakuwa bure, dakika moja tu nikimaliza kuapa kwamba mimi nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mungu nisaidie, kuanzia dakika hii bili zilizoko Muhimbili, bili zilizoko Bugando, bili zilizoko kwenye hospitali zote za serikali nimezifuta. Nitazifuta dakika moja tu nikishamaliza kuapa. Hakutakuwa na michango ya kuchangia changia. Leo hii serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya huduma ya afya kuwa biashara. Mimi nimekuwa mkurugenzi wa halmashauri, tulikuwa tunaambiwa kupanga bajeti mpaka ya makusanyo ya hospitali, na mpaka sasa hivi utaratibu huo unaendelea kwamba hospitali inapangiwa makusanyo mapato, kwamba usipokuwa na shilingi 500 ya kulipia utibiwi, kwa sababu yule mtu hospitali hiyo haitafikia lengo la makusanyo. Yaani tunafanya biashara ya miili ya watu. Sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi tunaiangalia tu, inatufanyia biashara kwenye viungo vyetu. Nawaambia hakika mnielewe, matibabu yatakuwa bure, hakuna atakayetozwa hata kitu kimoja. Elimu itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, na mikopo ya chuo kikuu tutaifuta. Tunawaambia haya kwa sababu haya nitatamka tu siku hiyo hiyo. Pesa zipo nyingi za kutosha za kumwaga, hatuna tatizo la pesa hata kidogo. Tatizo tulionalo ni la rushwa, tatizo tulionalo ni la ufisadi, matumizi mabaya ya pesa, ambayo kwa kutumia mkuki na ngao ile pale niliyopewa, hiyo ni ishara ya kwamba mimi mkuki nitapambana na mafisadi, nitapambana na wala rushwa, nitapambana nao kiukweli kweli, na kwamba nitapambana nao bila uoga wa aina yoyote ile, na kwamba ninawahakikishia ninyi, nipeni kura zenu, alafu muone kama haya mambo yatatokea. Nipeni tu kura zenu. Unajua kuna mambo mengine hapa yanazungumzwa zungumzwa kwa kubabaisha babaisha. Nipeni kura zenu. Hivyo vitu nilivyopewa hapo na wana Singida ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba mimi nimepewa nguvu ya kuweza kupambana na waovu ambao hawataki maendeleo ya Tanzania. Ndugu zangu, Chama cha Wananchi CUF kitatoa ajira kwa watu wote wenye sifa, tumeshazungumza. Kila aliye na sifa atapata kazi, kwa sababu mpaka sasa hivi Mkiangalia shule zenu za msingi, za sekondari, mahospitalini, upungufu wa kazi ni mkubwa. Nimeambiwa hapa kwamba mpaka bodaboda hapa wana degree, lakini wanaambiwa hakuna kazi. Ukienda shuleni utakuta walimu 8, lakini wanaohitajika ni walimu 100. Sasa ukienda mtaani kuna hao walimu 100 ambao wanaendesha bodaboda, wengine wanatembea tu mtaani, hawajapewa ile kazi. Halafu kuna mtu mmoja anajiita afisa wa serikali, anasimama anasema kwamba Tanzania hakuna kazi. Hayo magepu yote ni ya nini? Kwenye utawala wa Gombo Samandito, nikisikia afisa wa serikali anasema kwamba hakuna kazi, hakuna ajira, huyo anapoteza kazi yake pale pale. Anapoteza kazi yake pale pale, hawezi kusubiri hata kesho. Mimi niwaambie tu, ajira zitatolewa na tutahakikisha kwamba kwa kuambatana hilo swala la ajira, walioko kazini sasa hivi na watakaoajiriwa, tutatengeneza utaratibu kama serikali ya wananchi CUF, kabla hatujawashughulikia hao wafanyakazi ambao ni wezi, wala rushwa, mafisadi, lazima kwanza tuanze tuwatendee haki. Hili nimekuwa nikilisema kila wakati. Haki tunayotakiwa kuwatendea hawa, lazima tuwatendee haki watumishi wa umma, kwa sababu wamepewa dhamana ya kusimamia mali asili na kusimamia ustawi wa Watanzania. Kwanza tutahakikisha maslahi yao yamekaa sawa, ikiwemo mishahara yao kuwa sawa. Angalau kima cha chini kianze hata na milioni 1. Hatushindwi kulipa milioni 1 kima cha chini cha wafanyakazi. Hatushindwi kama serikali ya CUF kuhakikisha kila mfanyakazi anayeajiriwa na aliyeko kule ndani kumjengea nyumba yake peke yake, sio ile ya serikali. Ndugu zangu, niwaambie, miongoni mwa idara za watu ambao wanakaa kwenye nyumba mbovu ni maaskari. Kwa kweli maaskari nawahurumia sana, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya na kazi kubwa, lakini serikali inawatazama kama raia namba 3 au namba 4. Nyie ni ngazi tu ya kuwatumia ili waweze kupata mamlaka wanayoyataka. Sasa hivi mtaambiwa kwamba lazima mkae sawa, mtupige marungu tunaoongea, wakati katiba imeturuhusu kuongea. Mmeambiwa muandae marungu hao kutengeneza amani, lakini hawajali kabisa, hawajui watoto wenu wanakulaje, hawajui hiyo kikokotoo ambacho mmepewa hapo kinawaumizaje, hawajui. Serikali ya CUF inasema ninyi watumishi wa umma mkiwemo maaskari mnaotulinda leo hapa, hakutakuwa na kitu kinaitwa kikokotoo. Utapewa pesa yako yote, utakwenda kuila mwenyewe, utaipangia matumizi yako mwenyewe, hakuna mtu kukusumbua sumbua. Nimesema na nyumba mtajengewa, na mtu akiajiriwa atapewa barua ya ajira pamoja na kiwanja, na utaratibu wa nyumba utafanyika pale. Ndugu zangu, hili linawezekana. Tanzania ina pesa nyingi mno. Na ninyi wazee wangu mlioko hapa, wale ambao mnazidi umri wa miaka 60 na kuendelea, ninyi ni mashujaa. CUF inawatambua. Tutahakikisha kwamba ninyi kila mwisho wa mwezi ukifika mnalipwa posho. Ninyi ni mashujaa, hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Kwanza mko wachache mno, lazima mlipwe. Sasa sisi tunaposema tunaboresha maslahi ya wafanyakazi, lakini hapo hapo tunapambana pia na uovu wanaofanya, kwa sababu si wafanyakazi wote ni waadilifu. Kwenye serikali ya CUF pesa itakapotokea ndio itakaporudia. Nasema hivyo kwa sababu mtu akiiba pesa kwenye serikali ya CUF atafilisiwa, atairudisha ile pesa. Tutafilisi watu sisi, hatutasita kumfilisi mwizi. Tunachohitaji ni pesa, hatuhitaji kujaza magereza. Tutamfilisi, na tukimfilisi huyo mtu hataruhusiwa kufanya kazi tena kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutachoma na vyeti vyake moto, tutavichoma sisi vyeti vya wezi. Hawataruhusiwa kufanya kazi tena, watakwenda wakaanze kuhangaika kule kufanya biashara. Kwa hiyo sisi rushwa tutapambana nayo. Njia mojawapo ya kupambana nayo ni hiyo, kwamba atakayeiba atajuta kuzaliwa, na ni bora akisikia kwamba mimi nimeapishwa aandike barua mwenyewe ya kuomba kuacha kazi, tutamlipa na mafao yake bila kukata kikokotoo chake, aende, ili asikae mle ndani kuanza kusumbua watu. Mnajua wenyewe mnapokwenda hospitali mnavyosumbuka. Nitawapa mfano mmoja. Watumishi hawa hawa, of course ni kwa order za CCM. Mimi nilikuwa nauguza mama yangu Bugando, nikakuta kule hospitali kuna lock up. Nani ambaye ameshawahi kuona lock up ya hospitalini hapa? Kule hospitali kuna lock up, hata hospitali yenu hapa ina lock up, hata Muhimbili, Bugando, wapi zina lock up. Lock up hizo ni kwamba wale wanaotibiwa wanashindwa kulipa gharama za matibabu, Kuna chumba maalum wanafungiwa mpaka watakapokuja kulipa ndo waondoke, huwa wanafungiwa. Mimi hayo nimeyaona, na hospitali specifically nilikoyaona ni Bugando. Mimi nilikuwa nauguza mama yangu Bugando, nikayaona hayo, sio ya kusimuliwa. Na mimi nilifanya angalau ungwana, nilichokuwa nacho niliweza kulipia angalau watu watoke lock up. Kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi na nafasi ya kuiondoa mnayo, inaweka lock up hospitali. Tumezoea lock up za polisi, leo kunakuwa na lock up hospitali za kwamba mtu hajalipia. Ama kweli wa Tanzania, hata shuka malaika kuja kuambia muiondoe CCM, hashuki, ila ni Gombo Samandito sasa hivi ndio anayewaambia kwamba ondokaneni na CCM, ondokaneni na ufisadi, ondokaneni na matatizo yote ambayo mnaweza kuyapata. Ni Gombo Samandito pekee. Angalia sasa hivi hali iliyopo, husikii mwingine hasa Chama cha Mapinduzi kikizungumza habari ya kujenga viwanda vya kutosha, viwanda vya serikali, sio viwanda vya watu wawekezaji, watu binafsi. Tunataka kujenga viwanda vya serikali kama CUF, ili viwanda hivyo iweze kuajiri watu na faida inayotokana na viwanda hivyo iweze kutumika kutoa huduma bure hizi tunazozitangaza. Hatutangazi huduma bure kwa maana ya kwamba tutategemea kodi tu peke yake kutoka kwenye kichwa chako. Hapana. Serikali itazalisha kama ilivyokuwa inazalisha enzi za Nyerere. Sisi tuliosoma enzi za Nyerere tulikuwa tunasoma bure, tunakula na chakula shuleni bure, kila kitu kinafanyika bure. Leo hii kila kitu ni biashara, wakati tunaambiwa kila siku asilimia ngapi ngapi imepanda, asilimia sijui nini nini nini. Nyie mnaishi kwa asilimia. Hapa mliposimama hapa, asilimia inakusaidia nini wewe kama hujala? Serikali ya Chama cha Mapinduzi kila siku inatangaza asilimia asilimia ya kupanda kwa maendeleo. Maendeleo yako wapi? Niwaambie ndugu zangu, ni wakati wenu sasa wa kuamua. Na ili muamue vizuri, nendeni mkapige kura. Hatuna njia mbadala ndugu zangu, hatuna namna. Nalisisitiza hili mara nyingi nyingi kwa sababu naona ndilo swala la muhimu sana kwenu. Sihitaji kuona watu wanalalamika, wanakilalamikia Chama cha Mapinduzi. Mara nyingi mwenye njaa, mwenye shida hamjui mwenye njaa kashikilia CCM tonge lile, unamnyang'anyaje mdomoni hivi hivi? Anakula polepole kuku kwa mrija, kuku mkubwa anapita kwenye mrija analiwa, unamnyang'anyaje? Mikutano ya Dubai ya wapi ya nini, unamnyang'anyaje hivi hivi? Lazima sasa, ndugu zangu wa Tanzania, muamue. Msipoamua ni shauri yenu, lakini mimi nawaambia, nawamulikia wakati jua linawaka. Nimeshika tochi kuwamulikia na jua likiwa linawaka, kwamba ndio wakati huu umefika, tarehe 29 kaitieni adabu CCM, na sisi mtupatie kazi hiyo. Tukishindwa kuongoza, tutieni adabu na sisi, na msije mkasubiri siku ya uchaguzi kututia adabu, kwa sababu katiba ya Tanzania imeshazungumza wazi kwamba ninyi ndio mnaoweka serikali madarakani na ninyi ndio mnaoitoa serikali madarakani. Sasa msisubiri wakati wa uchaguzi tukiitoa serikalini madarakani. Lazima muangalie wakati mwingine wowote ule, mkiona mambo hayaendi, lazima msimame kwa miguu yenu. Hivi mnafikiri kuna mjomba wa kuwasaidia? Yaani mimi nawaangalia mpaka yani najiuliza, kuna mjomba kweli wa kuwasaidia? Msipojisaidia wenyewe, CCM itabaki madarakani milele na milele. Mkiamua nyinyi wenyewe, tarehe 29 CCM mnaitoa. Sasa ndugu zangu, niwaombe sana, maana tunaweza tukaongea hapa mpaka tukakesha, lakini lengo letu kuu ni kuambia kwamba tupeni kura sisi wanakafu, tuweze kwenda kuwatumikia, muweze kwenda kupata haki zenu. Kwa leo naomba niishie hapa katika haya machache niliyoyazungumza, lakini naishia hapa kwa kuwasisitiza asikose mtu kwenda kupiga kura, na aende akapige kura kukipigia chama cha wananchi CUF. Usipokwenda kupiga kura, umechagua uovu, umechagua kudhulumiwa.